Daktari, tumefundishwa kweli kwenye nani medical school tupike vitu kwenye microwave?
Hapana, hatujafundishwa.
Ha? Sasa tunafanya vitu gani? Hao watu wetu tunaowatibu tunataka kesho waje kweli?
Tutabadilisha mkuu.
Mnajua kwamba kuna hepatitis?
Naelewa.
Mnajua kwamba kuna HIV?
Bodi ya Ushauri wa Hospitali Binafsi Zanzibar imevifungia vituo vya afya binafsi 7 kati ya 24 ambavyo vimekaguliwa na kuonekana havijakidhi vigezo vya utabibu katika hospitali hizo, jambo ambalo limeonekana kuleta athari katika vituo hivyo. Akizungumza mara baada ya kufanya ukaguzi katika vituo hivyo, mrajisi wa hospitali binafsi Dua Suleiman Musa anaelezea sababu ya kuamua kuvifungia vituo hivyo.
Jumla ya vituo 24 vimekaguliwa. Kati ya vituo hivyo, vituo 17 vilikuwa vina mapungufu madogo madogo. Hivyo bodi ya ushauri wa hospitali binafsi imeviruhusu kuendelea kutoa huduma wakati huku vinaendelea kurekebisha mapungufu madogo madogo, na jumla ya vituo 7 vimesitisha huduma kwa sasa kutokana na kuwa na mapungufu mengi ambayo yamekosa sifa pamoja na vigezo vya kuendelea kutoa huduma za afya kwa wananchi.
Aidha, Dua anasema ni vyema kwa hospitali binafsi kutoa huduma kwa kufuata mwongozo na taratibu za Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto visiwani Zanzibar.
Bodi ya ushauri wa hospitali binafsi inawataka wamiliki wote wa hospitali binafsi kutoa huduma za afya kwa kufuata miongozo iliyowekwa kwa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Maendeleo, Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Naye mkaguzi kutoka Bodi ya Ushauri Hospitali Binafsi Margaret Tayari anaelezea jinsi ya mapungufu walioyaona.
Katika zoezi hili la ukaguzi wa kushtukiza tumekuta makosa mbalimbali ambayo yanafanywa na wamiliki wa hospitali. Kwa mfano, mambo ya IPC, yani njia za kuzuia maambukizi hazifuatwi kabisa. Yani utaratibu wa utupaji taka na utaratibu wa kutakasa vyombo kabla ya kuvitumia hazifuatwi kabisa miongozo. Na utaratibu wa kutupa taka hatarishi, utaratibu upo kwamba taka zinatakiwa ziangamizwe kwa kuchoma moto katika maeneo ambayo yanatambulikana na yanajulikana. Lakini kuna baadhi ya vituo tumekuta wanachoma taka wenyewe, yani mtu anachoma hapa anatoka anachoma mahali pengine, yani inakuwa usalama kwa watoto, pengine wanaweza wakajichoma na sindano. Kwa hiyo haujazingatiwa kabisa.
Kwa upande wake, mmiliki wa kituo cha New Makondeko Dispensary pamoja na mtoa huduma katika vituo hivyo wanasema wanaishukuru bodi hiyo kwa kuamua kuvikagua vituo vyao pamoja na kutoa wito kwa vituo vingine.
Naishukuru hii tume yetu mpya na kwamba imefanya na inafanya wajibu wake, kwa sababu si mara nyingi kuja watu wa kila section, lakini leo nashukuru kwamba kila pahala yuko muhusika na kila muhusika katoa makosa yake ambao kwamba yatatufanya sisi baadaye tufanye marekebisho. Hapo ndio nimeamini kwamba kweli ni tume ya ushauri wa hospitali binafsi. Na jambo jingine, kwa sababu na washauri wale wenye mahospitali binafsi, kwa kweli lazima tufuate maadili tunayopewa na viongozi wetu, na lazima tukubali kwamba nyinyi na sisi, nyinyi ni viongozi.
Tumekubali vitu ambavyo kwa vimepungua pungua, na tunaahidi kwamba kwa kipindi ambacho mtakuja tena, basi natumai kwamba tutafikia hatua kwamba mkija kila kitu kiko sawa, kuanzia tourniquet na hiyo hapo thermometer, hizo zote tutaziweka sawa ili mtakapokuja tena ziwe zipo clear. Na nashukuru zaidi tena kwa kuwepo hapa na kuzidi kuendeleza hii timu yenu kwa ajili ya kuweka huduma nzuri katika vituo hivi vya dispensary ili kuwapa vijana wetu matibabu ambayo yalikuwa ni mazuri.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, unadhani kukaa sana maofisini bila ya kufanya ukaguzi wa mara kwa mara katika vituo kunaweza kutatua changamoto hiyo? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar.
Kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozartradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozart Trading Enterprises.